Basai rekezekete riboko darabazaya.
Rekerebe sandorobobo rakarabasanta.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu tena mahali hapa tuweze kuendelea kujifunza neno la Mungu lenye uzima. Nami kabla sijapata kuendelea, naomba nimkaribishe Mungu mahali hapa. Bwana Yesu uishie milele, Mungu uliyetukuka, Roho Mtakatifu unayetawala. Asante kwa neema yako Bwana, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako Yesu Kristo. Angalia Bwana, umekuwa pamoja nasi tangu e Bwana katika somo la kwanza la somo hili tulilolianza, hata sasa bado unaendelea kuwa nasi e Mungu. Yesu Kristo mtumwa wako anasogea tena magotini pako na madhabahuni pako e Mungu kunena na watoto wako. Kristo Yesu, Roho Mtakatifu, ninakukaribisha mahali hapa ukatamalaki na nguvu zako na uwezo wako ikatawale. Inaharibu kila hila za adui katika jina la Yesu Kristo, hazina mamlaka kabisa, bali Yesu utakwenda kutawala na kutamalaki mahali hapa. Niongoze e Bwana, nitumie kama chombo tu, bali wewe ndio mnenaji. Asante Yesu, maana utakwenda kugusa fikra zetu za moyo ili tukapate kuelewa na kubadilishwa na neno lako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawakaribisha nyote ambao mnafuatilia mafundisho haya katika channel hii. Hakika Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki na aendelee kutusaidia sote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niko hapa kukuletea mwendelezo wa somo ambalo tumelianza hivi karibuni, somo lenye kichwa cha somo kinachosema kwa nini wanawake wengi wamefungwa na nguvu za giza kuliko wanaume. Mungu alitupa neema ya kuweza kuangalia sehemu ya kwanza katika utangulizi, lakini tuliweza kutazama pia sababu mojawapo ya kwa nini wanawake wengi wamefungwa na nguvu za giza kuliko wanaume. Kwa neema ya Mungu, Mungu alitupa maandiko mbalimbali ambayo tuliyapitia na kujaribu kuona kila ambacho Mungu anazungumza na kanisa lake, lakini anazungumza na wanawake, lakini pia anazungumza na wanaume. Na tunapozungumza kwa habari ya somo hili, hatugusi tu mwanamke, bali tunagusa jinsia zote, kwa sababu mambo haya ambayo Mungu anatufundisha mahali hapa ni yetu sote na yanalijenga kanisa la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo katika sehemu ya kwanza tulijaribu kuangalia, lakini natamani tu niweze kukukumbushia, tukianzia pale ambapo tulijaribu kuangalia sababu ya kwanza ya kwa nini wanawake wengi wamefungwa na nguvu za giza kuliko wanaume, na tukasema sababu ya kwanza muhimu zaidi ni udhaifu wa imani. Tukajaribu kupitia maandiko katika Efeso sura ya 4 na mstari wa 27, tukaona ni kwa jinsi gani Mungu kupitia Paulo anazungumza nasi ya kwamba wala msimpe ibilisi nafasi, na tukasema ya kwamba shetani hafanyi kazi ndani ya mtu ikiwa kama hajapewa nafasi. Kwa hiyo tukaangalia ya kwamba ili kumbe shetani aweze kutenda kazi ndani ya mtu ni lazima udhaifu uweze kuonekana ndani ya mtu huyo, ni lazima malango yaweze kufunguliwa. Na maana shetani hawezi akaingia ndani yako kama haujampa malango au haujafungua mlango ili aweze kutenda kazi ndani yako. Na tukajaribu kuona ni namna gani mwanamke wa kwanza ambaye ni mama wa wote Hawa kule bustani ya Eden alivyoweza kumpa nafasi shetani ya kumsemesha na akaamini kila ambacho alisemeshwa, na matokeo yake akaingia katika hali ya kukosa kwa kukubali kudanganywa. Kwa hiyo tukazungumza tukasema ya kwamba wanawake wengi wanafungwa na nguvu za giza kwa sababu ya udhaifu huu wa imani. Udhaifu upi? Udhaifu ambao unaonekana kwa kuliamini jambo haraka pasipo kufanya uchunguzi wa kina na yakinifu ili kuweza kupata uthibitisho wa kila ambacho wamekisikia. Na tukajaribu kutazama tukaona ya kwamba wakati nyoka anamdanganya Hawa, Hawa alisikia kila ambacho nyoka alimwambia na akakiamini pasipo kukichunguza zaidi na wala pasipo kumwendea Adamu kutaka shauri kwake, lakini akaamini na matokeo yake akachukua tunda akala, hivyo akadanganyika. Kwa hiyo tunapata picha ya kwamba kumbe Mwanamke ni rahisi kufungua malango ya roho yao kuliko wanaume. Yaani roho za wanawake ni nyepesi sana kufunguka kuliko wanaume. Na ndio maana shetani anatambua udhaifu huu kiasi ambacho alikiona kwa Hawa, na tukajiuliza swali, kwa nini hakumwendea Adamu bali alimwendea mwanamke? Ni kwa sababu alitazama udhaifu ndani ya mwanamke. Sasa tuliishia katika sehemu ambayo tulikuwa tunajaribu kuangalia na kusema ya kwamba chochote unachokisikia kinajenga imani ndani yako. Chochote ambacho mtu anakisikia kinajenga imani ndani yake. Na tukatazama katika Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 17, tukaona ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Na maana jambo lolote ambalo unalisikia, mazungumzo yote ambayo unayasikia yanakuwa yamebeba roho ndani yake, na roho hii inaweza ikawa ya Mungu au ya shetani. Na ndio maana kwa kusikia tu nakuta mtu anajengwa katika madhabahu nyingine. Kwa kusikia tu nakuta mtu amebadilishwa hata tabia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alisikia kitu fulani kinazungumzwa na akakiamini. Kwa hiyo chochote ambacho mtu anakisikia kinajenga imani ndani ya mtu. Na tukasema maneno ni roho, na tukaona katika Mathayo 12:36 Yesu anazungumza, anasema ya kwamba lolote watakalolinena wanadamu watatolea hesabu katika hukumu. Na zaidi tukaona katika Yohana Mtakatifu ile sura ya 6 na mstari wa 63 Yesu anazungumza maneno hayo aliyowaambia ni roho na tena ni uzima. Kwa hiyo kumbe maneno ni roho, maneno yanabeba roho ndani yake, na ni the same hata katika neno la Mungu. Tunaposikia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe na neno la Mungu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Unapojengwa katika neno la Mungu la kweli, hapo ndipo unajikuta imani yako inajengwa katika neno la Mungu la kweli na inajengwa katika Mungu, kwa sababu unachokisikia ni sahihi. Kumbuka, imani haijengwi kwa muujiza, bali imani inajengwa kwa kusikia. Na ingelikuwa imani inajengwa kwa muujiza, basi wana wa Israeli walitembea na Mungu kwa miujiza mingi, lakini bado waliendelea kukaa katika hali ya kuto kumwamini Mungu. Sasa imani ya kweli ni ipi? Imani ya kweli ni ile ambayo inajengwa katika neno la Mungu, kusikia neno la Mungu la kweli. Kwa sababu mtu unaweza ukasikia neno lakini si la kweli, ukadhani labda ni neno la kweli, lakini kumbe ni neno ambalo ndani yake limechanganywa na uongo. Sasa leo natamani tuweze kuendelea kuangalia zaidi katika sehemu ambayo tumeishia katika sehemu ya kwanza. Ikiwa kama haujaangalia sehemu ya kwanza na hujasikiliza, basi Mungu akupe neema ya kufuatilia, kwa sababu somo hili ni zuri kabisa, linatujenga sote kanisa la Bwana, kama Paulo anavyosema ya kwamba kwa maana hatukosi kuzijua fikra za shetani asije akapata kutushinda. Ikiwa kama hatutazijua mbinu na mipango ya shetani kupitia neno la Mungu, basi hakika atapata kutushinda. Na moja kati ya kuzijua fikra za shetani ni kama hizi ambazo tunafundishana mahali hapa kupitia neno la Mungu hili la kweli mahali hapa. Kumbuka Mungu yuko mahali hapa na Mungu anazungumza na wewe mahali hapa. Sijui unatafuta muujiza gani na unataka kusikia nini, lakini mimi ninaona na Roho Mtakatifu ananishuhudia ya kwamba mahali hapa ni sahihi kabisa kuweza kula chakula cha rohoni. Asomaye na afahamu. Sasa tunaendelea pale ambapo tuliishia kwa kutazama ya kwamba maneno ni roho, na tukaona katika Yohana 6:63, na tunaendelea tunazungumza, tunasema ya kwamba unaposikia maneno yasiyotokana na Mungu au unaposikia injili nyingine au mafundisho ya mashetani, kumbuka kuna injili ya Mungu na kuna injili nyingine. Tunazungumza udhaifu wa imani kama sababu ambayo inapelekea shetani kumfunga mtu, mwanaume na mwanamke. Unapofungua malango ya shetani kukusemesha kupitia kusikia, na ndio maana tunatengeneza nguvu ya kwamba chochote ambacho mtu anakisikia kinatengeneza imani ndani yake. Na ndio maana tunasema Unaposikia maneno mengine yasiyotokana na Injili au neno la Mungu la kweli, yaani unaposikia injili nyingine au mafundisho ya mashetani, ni lazima tu utajengwa katika imani nyingine yenye roho ya udanganyifu ndani yake. Kumbuka, shetani naye anahubiri neno na amejificha katika mwamba wa kuhubiri neno la Mungu na akisema ni neno la Mungu la kweli, lakini ndani ya neno hilo kuna namna ambavyo anahubiri ni tofauti na injili ya kweli ya neno la Mungu. Sasa tunazungumza, tunasema unapojengwa katika kusikia neno la Mungu la kweli, hapo ndipo Roho Mtakatifu wa Mungu anakuja ndani yako na kujenga makao na kutengeneza imani itokanayo na Mungu wa kweli. Lakini unapojengwa katika kusikia injili nyingine, yaani mafundisho ya mashetani, ukayafanya kama basis yako ya kukua kiroho na kusema ya kwamba hii ndiyo ya kwako, basi unajikuta unajengwa katika madhabahu nyingine na imani yako inakuwa si katika Mungu wa kweli, bali inakuwa katika Mungu mwingine ambaye ni Mungu wa dunia hii, yaani shetani. Maandiko yanazungumza katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa kwanza inasema ya kwamba basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hivi unasikia hapo maandiko jinsi yanavyozungumza, yanasema wengine watajitenga na nini? Na imani. Yaani watafungua udhaifu wa imani, wataondoka katika imani ya kweli ya neno la Mungu, wataondoka katika imani ya Mungu, wataenda katika imani nyingine. Na maandiko yanaendelea anasema wakisikiliza roho zidanganyazo. Kwa nini anasema wakisikiliza, sio kuona? Kwa sababu tunasema kusikia ndiko kunaleta imani, na imani ya kweli inajengwa katika kusikia neno la Mungu. Sasa hawa watu watajitenga na imani ya kweli kwa njia ipi? Ya kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wao watakuwa wanadhani ya kwamba wanasikia roho ya kweli na mafundisho ya kweli, lakini kumbe wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani. Kwa hiyo kumbe chanzo cha kujitenga na imani ya kweli ni kusikiliza roho zidanganyazo. Unazisikilizaje? Kwa sababu hauelewi ya kwamba unachokisikia haujakichunguza kwa kina ili uweze kupata uthibitisho kwamba mimi mama, mimi baba, ninachokisikia au katika madhabahu ambayo nimesimama, au huyu mtumishi anayezungumza na mimi anazungumza neno la kweli, isipokuwa wewe umetazama mwonekano wake, isipokuwa wewe umetazama wingi wa kanisa, pasipo kutamani kuongozwa na Roho Mtakatifu wa kweli ili akuonyeshe. Kumbuka tulizungumza tukasema shetani anahubiri kweli, lakini kweli inayopotosha. Na ndani ya kweli hiyo shetani anachanganya uongo. Shetani hawezi kuja akihubiri. Tunapozungumza mafundisho ya mashetani, hatumaanishi ya kwamba tumuone shetani anafundisha ya kwamba mafundisho mabaya yatakayokera masikio yetu. Ina maana shetani, ile roho ya shetani itakuwa ndani ya watumishi, ndani ya waimbaji, ndani ya mitume, ndani ya manabii, ndani ya mtumishi mshirika yoyote. Ikizungumza na wewe, wewe utadhani ni kweli, lakini kumbe ndani yake kuna madanganyo, ndani yake kuna roho ambayo matokeo yake ni kuzalisha imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, na ndicho tunachokiona. Hizi ni nyakati za mwisho. Angalia watu wanavyokimbilia injili nyingine. Watu wamejitenga na imani. Watu wanatengeneza walimu wanaowahitaji. Wanasema huyu nitamsikiliza, huyu sitamsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu anachokihitaji. Lakini Mungu hatupi vitu tunavyovihitaji, bali Mungu anatupa vile tunavyotakiwa kusikia. Sio mimi ninataka nini. Mungu humpa mtu anachokistahili. Ni nyakati za mwisho, ndugu zangu. Na kibaya zaidi, tunapoangalia huko, wengi wanaopotezwa ni wanawake. Wamejitenga na imani ya kweli, wamekosa uvumilivu katika Mungu wa kweli.
Wanasema nimekaa hapa na tatizo hili, sasa ninatamani kupata mtaalamu atakayenisaidia, pasipo kujua ya kwamba Mungu ni wa nyakati na majira, na uponyaji wa Mungu ni ukweli, na kutengeneza subira na kiasi na uvumilivu ndani yake. Matokeo yake wamejikuta katika madhabahu nyingine. Lakini pia Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4, maandiko yanazungumza yanasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mstari wa 3, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Mstari wa 4, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Ndicho kitu ambacho tunakizungumza. Kupitia kuwa na masikio ya utafiti, watu wamezifuata nia zao. Watu wamejiepusha wasisikie yaliyo kweli, wanatamani kusikia yasiyo kweli. Wanasikiaje? Wanadhani wanasikia yaliyo kweli, kumbe wanasikia yasiyo kweli, kwa sababu wamejitenga na imani, kwa sababu wamefungua malango ya udhaifu wa imani. Wameshindwa kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kupitia msalaba ametukomboa na laana, ametukomboa na kila namna ya magonjwa, bali wao wamefuata nia zao, wamejitengenezea walimu wanaowafundisha injili nyingine, wanaosema ya kwamba mimi ninatamani kusikia hiki, mtumishi, hiki unachokihubiri hakinihusu mimi. Wapendwa, usipokubali kuisikiliza injili ya kweli, ukaifuata nia yako, ukadhani ya kwamba huyo ndiye Mungu, hakika anakuambia mwisho wako utakuwa mbaya, na shetani ataendelea kufunga maisha yako, wewe ujapodhani unafunguliwa. Maana tunasikia tu shuhuda, watu wanasema Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa hivi ikawa hivi, lakini watu hawa hawajafunguliwa, bali kuna michezo ndani yake tu ambayo shetani amewatega watu hawa. Shetani amepofusha fikra zao hata wasifahamu kweli. Wao wajapodhani wanatembea katika kweli, kumbe hawatembei katika kweli. Na kibaya zaidi ni kwamba wengi tunaowaona huko ni jinsia ya kike, yani wanawake. Tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani udhaifu wa imani unavyoweza kukusababishia wewe mwanamke na mwanaume uweze kufungwa na nguvu za giza kwa haraka zaidi. Kitu muhimu zaidi hapa ni kuangalia zaidi kile unachokisikia. Hebu jaribu kuchunguza kile unachokisikia mahali popote. Haijalishi ni askofu anahubiri, ni mtume wa namna gani, unamwona ana upako, amevaa suti ya namna gani. Hebu jaribu kufuatilia unachokisikia. Kumbuka, chochote unachokisikia kinajenga imani ndani yako, kwa sababu tumesema maneno ni roho, na roho hiyo inaweza kuwa ya Mungu au ya shetani. Unaposikia maneno, maneno ni roho, na maneno hayo ikiwa ni roho, ina maana yamebeba roho ndani yake ambayo inaweza ikawa ni ya Mungu au ni ya shetani. Kwa hiyo cha muhimu zaidi hapa ni kuangalia zaidi unachokisikia. Hebu pata hakikisho la mahali unaposali ya kwamba je, ninachokisikia kinatokana na Mungu kweli au hapana? Huwezi ukaishi nje na unachokiamini. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na ukishasikia inajengeka imani ndani yako. Sasa huwezi ukaishi tofauti na uliyoyasikia na ukayaamini. Chochote unachokiamini ndicho utakachokiishi, kwa sababu hapo ndipo imani yako ilipojengwa na kuwekewa mipaka. Ina maana hauwezi ukavuka kwenda mahali kwa sababu umewekewa mipaka kupitia ulichokisikia, ulichokisikiliza katika madhabahu hiyo, ulichokisikia kutoka kwa mtumishi. Kwa hiyo utakuwa ndani ya bondage, ndani ya mpaka, kwa sababu ulisikia na bado unaendelea kusikia na unaamini hicho. Sasa swali, je, unachokiamini ni cha kweli na ndivyo ilivyo? Kile ulichokisikia ukakiamini mahali ulipo, au jinsi maisha yako yalivyo, au imani yako jinsi ilivyo, ndivyo inavyotakiwa kuwa? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hebu angalia kitu ambacho Yesu anawaambia wanafunzi wake katika ile Luka sura ya 8 na mstari wa 18.
Luka sura ya 8 na mstari wa 18. Angalia jinsi ambavyo Yesu anawaambia wanafunzi wake. Tutasoma mstari wa 8a. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo. Ninaomba niishie hapo tu. Angalia jinsi Yesu anavyozungumza, anasema jiangalieni basi jinsi msikiavyo. Nami ninanena nawe mahali hapa, yafaa zaidi ukaangalia jinsi usikiavyo. Tafsiri yake ni kwamba tunapaswa kuchunguza sana au kuhakiki kwa kina kile tunachokisikiliza. Anaposema jiangalieni, anamaanisha kwamba uweke tahadhari katika kile unachokisikia. Jaribu kutafuta mantiki na hakika ya unachokisikia kwamba ni sahihi, kwa sababu lango la kusikia limepoteza wengi, kwa sababu lango la kusikia ndilo huzalisha imani ndani ya moyo wa mtu, na imani hiyo inaweza ikazalishwa pasipo wewe kujua, kwa sababu ya unachokisikia kutokana na mazingira uliyopo. Hebu angalia tena maandiko yanavyosema katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 33. Maandiko yanazungumza, yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 33, yanasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kumbe mazungumzo mabaya yanaharibu nini? Tabia njema. Mazungumzo mabaya yanaharibu yule Roho wa Mungu mwema aliyeko ndani yako. Sasa kwa nini yaharibu? Kwa sababu tunapozungumza mmoja anasikia na mwingine anaongea. Sasa unaposikia, ina maana ni kama moyo wako unakuwa unakula kile unachokisikia, kinaingia kinakaa katika moyo wako. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta ya kwamba wewe unayesikia unakuwa mtu wa tabia ulizozisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazungumzo mabaya, msidanganyike, injili nyingine inaharibu tabia njema ya Mungu ndani yako. Tunaposema mazungumzo mabaya ni yapi? Tunamaanisha ni mafundisho yasiyotokana na neno la Mungu la kweli, yaani mafundisho ya mashetani. Haya ndiyo mazungumzo mabaya. Lakini pia mazungumzo mabaya ni yale yasiyoleta utukufu kwa Mungu aliye hai. Mazungumzo mabaya pia ni matukano, masengenyo, husuda na kadhalika. Yaani kwa ufupi tunaweza tukasema mazungumzo mabaya ni dhambi kwa ujumla. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ina maana mazungumzo mabaya yanamharibu yule mtu wa ndani ambaye Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu anahitaji mahusiano naye. Ikiwa kama huyu mtu mwanzo alihusiana vema na Mungu wake na Roho Mtakatifu akawa ndani yake, anapojiingiza katika madhabahu nyingine kwa kusikiliza mazungumzo mabaya na injili nyingine, kwa kusikiliza masengenyo na kufuata kila ambacho mtu anazungumza, basi yule mtu wa ndani na Roho Mtakatifu anatoka taratibu, na matokeo yake mtu anajikuta anadhani bado anatumika na Mungu, lakini kumbe tayari Roho Mtakatifu amekwisha muacha mtu huyo. Sasa hivyo, kwa mwanamke, si kila wazo linalotoka kwa mume wako ni la kulipokea pasipo kulitafakari kwa kina. Sasa nizungumze na mwanamke, sio kila wazo ambalo linatoka kwa mumeo ni la kusikiliza pasipo kulitafakari kwa kina. Mwanamke ameagizwa kutii na kumtii mumewe, lakini hatutii mambo mabaya, hatutii mambo yanayotutoa katika neno la Mungu, bali tunatii yaliyo mema. Kwa hiyo sio kila wazo unalolisikia ni la kulisikiliza na kulifanyia kazi, yafaa kulitafakari kwa kina. Si kila fundisho ni la kuliamini pasipo kulichunguza sana. Nazungumza na wewe mwanamke, kwa sababu wewe ni mwepesi wa kuamini, kwa sababu roho yako ni nyepesi kufunguka, na kibaya zaidi ni kwamba ni nyepesi kufunguka pasipo kutafuta maana halisia ya kina na hakika ya kwamba jambo hili ni kweli. Wewe unaamini tu. Kwa hiyo yafaa zaidi kutafakari kwa kina na kuchunguza kila fundisho linalotoka katika madhabahu, kila jambo unalolisikia, hebu yafaa ulichunguze kwanza. Ni lazima ufahamu ya kuwa wewe ni lango kubwa la kwanza dhaifu. Wewe mwanamke, lazima ufahamu ya kwamba wewe ni lango la kwanza kubwa na tena dhaifu ambalo shetani analitazama kuliko mwanaume. Ukijua ya kwamba wewe ni lango kubwa na dhaifu ambalo shetani analitazama, ni lazima Imani yako utatamani ijengwe katika Mungu wa kweli, na ni lazima hautaamini chochote unachokisikia. Haijalishi kina mashabiki wengi namna gani, bali wewe utatamani kupata hakikisho la kweli la kile ulichokisikia. Wanawake wengi wa nyakati hizi za mwisho ni wavivu kusoma, kuyatafakari na kuyachunguza maandiko, yani neno la Mungu, ijapokuwa sio wote, lakini wengi wao ni wavivu. Wanawake wa nyakati hizi za mwisho wanapenda vitu rahisi rahisi tu, wanapenda kupewa tu, lakini hawatamani kujishughulisha wao wenyewe kuyatafuta mambo ya rohoni kwa nguvu. Ni wavivu katika kusoma, kuyatafakari na kuchunguza neno la Mungu. Wanatamani kurahisishiwa tu mambo na wao waweze kumeza. Sasa hii ni hatari. Hebu tusome maandiko katika Matendo ile sura ya 17 na mstari wa 10 hadi 12. Tuone habari za wanawake na wanaume wa mahali fulani kwa jinsi ambavyo walifanya wao. Matendo sura ya 17 na mstari wa 10 hadi 12, maandiko yanazungumza, yanasema, sikiliza tu nikwambie maneno ya Mungu. Mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, na walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Tunazungumza, tunasema ya kwamba mwanamke wa nyakati hizi za mwisho ni mvivu katika kusoma neno, kulitafakari na kuchunguza maandiko, kujua kama ni kweli. Hapa tunapata habari za watu wa Beroya. Baada ya kina Paulo na Sila kufika huko Beroya, wakahubiri Injili. Kumbuka kina Paulo walikuwa watumishi wa Mungu wa kweli. Lakini katika mstari wa 11 maandiko yanasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Hebu jaribu kufikiria jinsi hawa watu walivyofanya. Maandiko yanasema wakayachunguza maandiko, sio kwa siku moja. Hawakukubali tu kulipokea lile neno afu akasema basi yatosha, mmemaliza, wakaamini. Isipokuwa maandiko yanasema kila siku walichunguza maandiko ili iweje waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Walichunguza hawa wanaume na wanawake, wakachunguza, wakatamani kujua uhakika wa kile ambacho kina Paulo wanakihubiri, wakatamani kujua ya kwamba hivi ni kweli mambo haya. Hawakukubali tu kwa sababu kina Paulo walihubiri, hapana. Hawakukubali tu kwa sababu kina Sila walihubiri, bali walikubali kwa sababu walichunguza na kupata uthibitisho wa kile ambacho kina Paulo walikuwa wanahubiri. Sasa swali, je, wewe unafanya hivyo katika chochote unachoambiwa? Unapoambiwa ya kwamba utabarikiwa, jaribu kuchunguza unachoambiwa, hata kama atakupa unabii wa jinsi gani, litazame neno la Mungu linasema nini katika hicho anachokisema, kwa sababu ikiwa kama atasema lakini wewe mpokeaji ni tofauti na yeye anayezungumza sio sahihi na ni kinyume na neno la Mungu, haitakuwa. Umetabiriwa mangapi ambayo hata sasa hayaja kupata mwanamke? Umenenewa baraka nyingi kiasi gani, lakini imekuwa ni kama laana, kwa sababu hautamani kukaa chini kama wana wa Beroya, kama wanawake wa Beroya wenye cheo walioyachunguza maandiko wapate kujua ya kwamba ndivyo ilivyo. Yachunguze maandiko mwanamke, usiwe mwepesi wa kuamini kwa sababu ni mtume anayejulikana Tanzania nzima anayehubiri. Ninazungumza, ninasema ya kwamba wanawake mnapotezwa kwa sababu ni wavivu katika kutafakari na kusoma maandiko, ni wavivu katika kulichunguza neno la Mungu. Mioyo yenu haijatamani kujengwa katika neno la Mungu, na wala hamtamani kujishughulisha ninyi wenyewe muweze kuifahamu kweli. Bwana Yesu awasaidie sana. Enyi wanaume, chunguzeni maandiko, lisome neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo standard yetu. Neno la Mungu ndiyo mwisho wa judgment zote hapa duniani. Hata kama akizungumza askofu azungumze kwa jinsi gani, the final standard judgment is the word of God. Neno la Mungu linakuwa Mtu anapolisema likiwa ni sawasawa na maneno ya Mungu. Yesu alimshinda shetani kwa sababu ya neno la Mungu, imeandikwa. Hatuamini tu kwa sababu mtu anasema. Hatuamini tu kwa sababu ni askofu anazungumza, mtume, nabii anazungumza. Tunaamini kwa sababu tumechunguza maandiko na tumejua ya kwamba ndivyo ilivyo, ndipo tunaamini. Ninapokuwepo katika madhabahu yoyote, mara nyingi sana Mungu amenipa tahadhari, na wakati mwingine ninaenda kwa hofu katika kanisa nisilolijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijui hapo ni madhabahu gani, na ninamwomba Mungu anisaidie. Ninachunguza kile kinachohubiriwa, kwa sababu kwa sasa kuna injili iliyojificha katika kivuli cha injili ya kweli, lakini kumbe ni injili ya uangamivu. Usipochunguza hiyo roho inayonena na wewe katika madhabahu hiyo, hakika milango ya mapepo, majini na nguvu za giza na madanganyo hutaweza kuepuka. Bwana Yesu alisaidie sana kanisa lake. Sitamani kutoka hapa, ninatamani nikupe mzigo wa kukaa. Tamani kujengwa jengwa katika neno la Mungu. Usitamani kurahisishiwa tu, kufasiriwa maandiko. Tamani Roho Mtakatifu akupe fasiri. Jitahidi, ni bidii ili Mungu aweze kujenga makao ndani yako. Sio rahisi tu kukaa na kusikiliza wewe mwenyewe ujishughulishi. Kaa chini kijana, chimba maandiko mwenyewe. Acha kutegemea mchungaji wako, mtume, nabii. Mtegemee Mungu kupitia neno lake. Unapokaa katika neno la Mungu na kutamani kumwelewa Mungu, hata kama hauna uwezo wa kufasiri maandiko, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakukutanisha na watu wa kweli, lakini zaidi atanena nawe ndani yako, akikupa fasiri sahihi ya maandiko. Yesu Kristo atusaidie sana. Mstari wa 12 inasema, baada ya wale watu kujichunguza maandiko, inasema basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Ina maana matokeo ya kuamini kwao yalikuwa ni kwa sababu waliyachunguza kwanza maandiko. Wakasema, Paulo ngoja, ngoja, ndiyo Paulo ngoja, Sila tafadhali kaeni chini kwanza, hebu tupeni hizo Biblia na sisi tuweze kukaa. Wakasoma yamkini tangu mwanzo mpaka Ufunuo, wapate kujua ya kwamba hivi hiki kitu wanachotuambia kwa habari ya injili hii mpya ya Yesu Kristo ndivyo ilivyo. Walipothibitisha ya kwamba ni kweli, hapo ndipo wakafungua mioyo yao, wakasema sasa tunayo furaha na tunaamini ya kwamba hiki tulichokisikia kutoka kwenu ni kweli. Maandiko yanasema wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Ina maana wanawake wakaamini baada ya kufanya nini? Ya kuchunguza maandiko. Chunguza, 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 tafakari neno la Mungu, tamani kukaa katika neno la Mungu. Maangamivu ya mwanadamu, mwanamke, mwanaume ya sasa ni kwa sababu ya kukosa maarifa ya neno la Mungu, maarifa sahihi. Haleluya! Yesu Kristo, lisaidie kanisa lako. Jesus. Wengi wa wanawake wako hivyo, wamegeukia injili nyingine, injili ya mafanikio, miujiza na kadhalika. Wanawake wa nyakati hizi za mwisho hawatamani kusoma na kuyatafakari maneno ya Mungu. Matokeo yake wamegeukia injili nyingine, injili ya mafanikio, injili ya miujiza na kadhalika. Wako huko, tazama idadi yao, maskini ya Mungu. E Mungu wasaidie wanawake. Wanawake wengi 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 wanaenda jehanamu kwa sababu wamegeukia injili nyingine. Ewe mwanamke, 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 jengwa katika neno la Mungu. Hebu chunguza, tafakari. Wewe ni windo kubwa la shetani. Usipokaa imara, shetani atakuangamiza. Ona walivyojazana huko, ona, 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 ona walivyojazana. Wamejazana, wanasikiliza injili nyingine, wamechora hadi tatuu za watumishi. Huyu ni mwanamke. Wanawake wanatamani injili ya mafanikio, wamepotezwa miujiza hivi hivi hivi, wanataka miujiza tu. Mwanamke, jambo lolote lililotukuka hapa duniani ni chukizo mbele za Mungu. Mungu hana watu wengi kama jinsi unavyowaona huko, hayuko. Mungu hayuko huko. Kwa watu wengi hao wanaonisikia, wanaokanyagana huko, hayuko. Hapana, Mungu hayuko. Ninazungumza haya kwa ujasiri. Mungu hayuko huko kwa hao wengi unaowatafuta, hayuko, wala Mungu sio wa wengi.
Injili ya kweli ya neno la Mungu haina watu wengi. Unaenda huko hauhubiriwi kwa habari ya dhambi, hauyajui maandiko, haujui ahadi zako kupitia neno la Mungu, utakatifu kwako sio issue, lakini bado unasema ya kwamba kuna Mungu huko. Hapana mwanamke, ni lazima malango ya mapepo yatafunguka kwako. Ujapo dhani umefunguliwa na hata sasa bado umefungwa. Chukua tahadhari mwanamke. Yesu Kristo anazungumza na wewe. Mwanaume wewe, mwanaume, mwanaume wewe uliye kichwa. Yesu Kristo anazungumza na wewe. Chukua tahadhari. Wengi wao wamegeukia injili nyingine. Hawajui kwamba wao ni lango na windo kubwa na la kwanza la shetani zaidi ya wanaume. Sasa wanawake wengi hufuata mambo au kuamini kwa kusikia tu. Wanawake wengi ni rahisi kuamini kwa kusikia tu. Mfano, kukizuka jambo ambalo lina wafuasi wengi, wao wanaenda tu, wanafuata mkumbo, wanasema wengi wape ndio sahihi, wamefuata dunia inavyojaji. Judgment za Mungu haziko katika wingi, bali ziko katika quality and not quantity. Mungu hatazami wingi, anatazama ubora wa nafsi moja yenye Mungu na roho iliyovunjika ndani yake. Haangalii wingi, wala hashuki katika kanisa lenye spika 12 au lenye mitume au lenye watu ambao wamekaa mfano wa kijiji. Mungu anashuka kwa moyo wa mtu mmoja aliyejiachilia na kutamani kujengwa katika kweli. Sikiliza nikwambie injili ya kweli ya neno la Mungu. Mungu haangalii wingi wala hana wafuasi wengi. Walio wa Mungu ni wachache. Bwana anawajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Sasa wengi wa wanawake wanafuata wafuasi, wala hawafuatilii na kuchunguza. Wao wanafuata tu. Wakiona mtumishi ana wafuasi wengi wanamfuata, miujiza mingi wanafuata, na tena ya uongo wanasema hapa ndo penyewe katika miujiza. Sasa wanapofuata wafuasi kuwa wengi kwa kusikia tu, wanaamini wafuasi hao, na matokeo yake katika kuamini wanakuwa wamefungua mlango wa maroho ya mapepo bila wao wenyewe kujua. Wanaamini kwa kusikia tu, wanafuata kwa sababu mtumishi ana watu wengi, wanaamini. Kupitia hivyo mapepo, majini, roho nyingine zinakuwa juu yao. Yafaa zaidi kwa mwanamke kuchukua tahadhari ya kuchunguza na kujaribu kila roho kabla ya kuamini. Usifuate mkumbo katika mambo ya Mungu. Chunguza kwanza na utafakari. Maandiko yanasema katika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na mstari wa 21. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 21, maandiko yanazungumza yanasema, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jaribuni mambo yote, sio moja. Jaribuni mambo yote. Tutaangalia maana ya kujaribu hapo mbele ni nini. Lakini ninazungumza na mwanamke na mwanaume ya kwamba yafaa zaidi kwa mwanamke, niseme tena na mwanaume, kuchukua tahadhari ya kuchunguza na kujaribu kila roho kabla ya kuamini. Thesalonika anatuambia tujaribu mambo yote na tulishike lililo jema. Chochote unachokisikia au kupewa ushauri, kijaribu kwanza uone kama ni kweli. Usipokee pokee tu ushauri. Twende huku huku, mtumishi, shida zangu zilitatuliwa, nilikuwa na jipu limepona jana, twende, nilikuwa hivi, nimepata fedha. Usipokee pokee ushauri, jaribu kwanza, chunguza, mwambie asante. Wacha kwanza nitafute hakika la hili, nitakuja nikipata hakikisho. Wacha kwanza nimwombe Mungu wangu aniambie ya kwamba ninapaswa kuja hapo, kwa sababu hatuendi mahali kwa sababu watu wanataka, bali Mungu ametuambia jaribu mambo yote, lijaribu kanisa lako unaloabudu. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza, maandiko yanazungumza yanasema, wapenzi, msiamini kila roho. Anaanza kutoa tahadhari, anasema ndugu zangu wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Usiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Thesalonika naye anatuambia tuyajaribu mambo yote. Sasa tunajaribuje mambo? Kupitia nini?
Tunazijaribuje hizo roho? Kupitia nini? Ninapataje hakikisho la kwamba hiki ni kweli? Ninajaribuje? Ni kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu linazungumza nini? Neno la Mungu linasema nini? Tamani sana kulifahamu, kukaa na kuongozwa na neno la Mungu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, maarifa ya neno la Mungu. Wanajuhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Uangamivu mkubwa, Yesu anazungumza, anawaambia ya kwamba mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Upotevu mkubwa wa mwanadamu, wa mwanamke, wa mwanaume ni kwa sababu halijui neno la Mungu. Anajua maneno ya watu, anajua maneno ya watumishi waliozungumza, lakini hajui neno la Mungu. Mtumishi yeyote anaweza kuzungumza chochote, lakini haimaanishi ya kwamba mtumishi huyo kuzungumza hicho ndivyo ilivyo au ndivyo Mungu anasema. Tunajaribu kupitia neno la Mungu. Usiamini kila roho inayonena mbele zako, kila roho inayozungumza katika TV. Rafiki uliye naye anachokizungumza waweza zani ni sahihi, lakini kwa sababu na wewe haujui neno la Mungu na wala Roho Mtakatifu hazungumzi ndani yako, basi unamwamini. Unaweza ukawa na rafiki amepotoka, kumbe wewe haujui amepotoka, lakini amekwisha tengwa mbali na Mungu. Yeye anadhani anatumika na Mungu, lakini kumbe Mungu hayupo hapo. Kwa hiyo tamani sana kujengwa, tamani sana kulifahamu neno la Mungu, tamani kukaa katika neno la Mungu, tamani kutembea katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo kipimo cha Mkristo. Mungu hafanyi kazi nje na neno lake. Amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Mungu analiangalia neno lake. Neno la Mungu ndiye Roho Mtakatifu na ndiye Mungu mwenyewe. Watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa kamili ya neno la Mungu. Hajui neno la Mungu limezungumzaje juu ya maisha yake, hajui ahadi zake kupitia neno la Mungu. Yeye anachokiona ni kwamba mtumishi ameniombea, mtumishi amenibariki, mtumishi amezungumza kufanikiwa kwangu, mtumishi ameniombea, lakini pasipo kujua ameombewa na roho za mapepo zimeingia ndani yake. Sio kila maombi ni maombi, mengine ni maombi yazalishayo upotevu ndani ya mtu. Ogopa sana kuwekewa mkono na kila mtumishi unayemuona. Tamani sana uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu kabla hujafanya hivyo, maana wengi wanaangalia vitambi, wanaangalia suti, wanaangalia magari. Askofu anahubiri, mtume anakuja hapa, kwa hiyo nitakwenda kaniombee. Utawekewa mapepo, na hapo ndipo hatima ya maisha yako itakapoishia. Na kibaya zaidi, hawajui neno la Mungu linazungumzaje. Wanadhani kufanikiwa ni kuwa na majumba, wanadhani mtu aliyefanikiwa anavaa suti. Kimungu, mtu aliyebarikiwa sio mtu aliye na magari, wala mtu aliye na kitambi, wala mtu aliye na suti, aliye na magorofa. Kwa Mungu ni tofauti kabisa. Mafanikio ya dunia ni tofauti na mafanikio ya Mungu. Heri walio maskini wa roho. Ujapotazama mwonekano wa mtu, na Mungu anaangalia moyo. Moyo, uhitaji wake ndani ya mtu. Kaa chini, tafakari. Mtu aliyebarikiwa mbele za Mungu ni yule aliye na Mungu, ni yule anayejulikana na Mungu. Basi hayo mengine ni ubatili mtupu. Kwa hiyo wengi wao wamejitengenezea walimu, mitume, wachungaji, manabii, wainjilisti wanaoamini zaidi kuliko neno la Mungu. Yaani unakuta mtu anaamini mchungaji, mtume, mwinjilisti hata zaidi kuliko neno la Mungu. Mtu anamtegemea mwanadamu kuliko kulitegemea neno la Mungu. Ona jinsi ilivyo ajabu. Mtu anamtegemea mtu kuliko neno la Mungu. Imani yake haijajengwa katika neno la Mungu, imejengwa katika watu, imejengwa katika mtumishi. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Tunalitegemea na kuliamini neno la Mungu. Tunapoliamini neno la Mungu, tunamwamini Mungu na imani yetu inajengwa katika Mungu. Hawana muda wa kupima mtumishi anachokizungumza kama ni sawasawa na neno la Mungu. Wao hula tu na kuamini yote pasipo kujua ya kwamba wanakula hadi uchafu, wanakula hadi mataputapu yaletayo madhara kwa roho yao. Wanaamini watumishi, wanakula mtumishi anachosema, neno linalotoka ni kelele tu, kwa jina la Yesu tunaharibu, lakini hamna chochote kinachoharibika. Badala ya kuharibika, anaharibika mtu anayesikia.
Jitahidi sana kusoma Biblia ili utofautishe kweli ya neno la Mungu na uongo wa shetani. Jitahidi sana uweze kujengwa katika neno la Mungu ili uweze kutofautisha kweli ya neno la Mungu na uongo anaohubiri shetani. Mwanamke, jaribu kile ambacho nakisikia. Tunazungumza kwa habari ya udhaifu wa imani kwa mwanamke na mwanaume pia. Unapofungua malango ya udhaifu wa imani, hapo ndipo shetani anapoingiza roho zake ndani yako. Unaweza ukadhani ya kwamba unabii unaotoa labda ni kwa kadri na neno la Mungu, na unaweza ukadhani labda maono unayoyapata ni ya Mungu mwenyewe, lakini kumbe ni roho nyingine. Wanawake, chukueni tahadhari. Wanaume katika kanisa la Bwana, chukueni tahadhari. Asomaye na fahamu. Kwa siku ya leo naomba kuishia hapa. Bwana akitupa neema, tutaweza tena kuendelea kujifunza, na somo letu litakalofuata tutakwenda kuangalia kitu ambacho shetani hukifanya baada ya kumnasa mtu katika mtego wake. Kitu ambacho shetani anakifanya baada ya mtu anapomwamini yeye shetani. Ni kitu gani ambacho shetani anakifanya? Maana unaona ya kwamba kuna wengine ambao wamefungwa na shetani kiasi kwamba hata ukimwendea kumwambia kweli, yaani anakuona kama wewe ndiye uliyepotoka wakati yeye ndiye aliyepotoka. Sasa tutakwenda kuangalia kwa nini inakuwa hivi. Kwa nini mtu anadhani ya kwamba yuko katika njia sahihi lakini kumbe hayuko katika njia sahihi? Ni kitu gani ambacho kiko hapa? Kuna jambo ambalo shetani analifanya. Tunaangalia kwa nini mwanamke amefungwa zaidi ya mwanaume, na tumejaribu kuangalia sababu ya kwanza ambayo ni udhaifu wa imani. Bado tunayo sababu ya pili, na niombe tu kukupa moyo ya kwamba uendelee kufuatilia somo hili, kwa sababu somo hili ni refu kidogo na bado hatujaingia katika sababu ya pili, isipokuwa bado tunaendelea kuangalia mambo hapa katikati ambayo yanatuhusu sote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa neema yako. Asante Yesu kwa uwepo wako mahali hapa. Yesu Kristo, unatosha na unastahili. Asante kwa neno lako. Asante kwa wote ambao Bwana umewapa neema ya kusikiliza neno hili. Katika jina la Yesu ninawaombea nguvu zako, ile roho ya upotevu ambayo shetani anaiweka ndani yao haina mamlaka kabisa, bali Mungu, neema yako na utukufu wa jina lako kadhihirike. Ninakutukuza Bwana, maana utakwenda kujidhihirisha zaidi hata tutakapokwenda kuendelea katika somo hili. Neema yako na utukufu wa jina lako kadhihirike katika jina la Yesu, amen.